Habari za leo mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tupo hapa katika shule ya sekondari ya Buza ambapo kulikuwa kuna mkutano wa kuwashukuru wananchi. Mwenyekiti wa mtaa huu Mohamed Mbagalo leo alianzisha mkutano kama unavyoona wananchi pale kwa ajili ya kumshukuru. Wamefanya mambo mbalimbali, wamepanga mipango yao kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Hivyo mkutano kama unavyoona ndio tayari wameshamaliza, na sasa tunafanya interview na mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu Mohamed Mbagalo ili kuzungumzia vipaumbele vyake ndani ya miaka hii aliyochaguliwa baada ya kumaliza vipindi vyake vinne. Asante sana. Mtazamaji, kama tulivyozungumza hapo awali, huu ulikuwa mkutano wa kuwashukuru wananchi wa mtaa huu wa Buza, na hapa tunaye mwenyekiti wa mtaa huu Bwana Mohamed Mbagalo ambaye atazungumzia masuala mbalimbali ya utekelezaji ya miradi ya maendeleo kwenye mtaa wake. Uhali gani Bwana Mohamed?
Nashukuru mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mkutano umeenda vizuri na tunashukuru mpaka sasa hivi tulivyoanza na tumemaliza katika hali ya utulivu. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante, asante. Watazamaji wa Bakula TV wa Tanzania na wananchi kwa ujumla wanataka kumfahamu Mohamed Mbagalo ni nani, amezaliwa lini, wapi, ameanza, amepata elimu yake wapi, na lini ameanza kujihusisha na masuala ya kisiasa mpaka wapiga kura wa mtaa huu wa Buza wakapata imani ya kumchagua kuwa mwenyekiti wao. Tupe historia yako kwa kifupi, karibu.
Kama walivyosema, na kwa jina naitwa Mohamed Mbagalo, ndo mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Buza kwa kipindi cha awamu hii ya nne. Kwa elimu yangu nimemaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi Muhoro iliyokuwa Rufiji, lakini baada ya hapo nikajiunga shule ya sekondari ya Vituka iliyo katika mkoa wa Dar es Salaam kwa elimu ya O-level, lakini vile vile baada ya hapo nikaenda kwenye shule ya sekondari high school Tambaza. Kwa kifupi kwamba hayo ndio misingi ya elimu katika maeneo ya kwetu. Lakini vile vile niliingia siasa mwaka 1985 nikiwa Tandika kama katibu wa vijana. Baada ya hapo, baada ya kuhamia Buza, nilikuja kuwa kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Buza kwa muda wa miaka 13. Baada ya hapo kamati ya siasa ya tuliokuwa na tawi letu wakaona kwamba ninatosha kuipeperusha bendera ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu, kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Tulipoingia kule, bahati nzuri mtaa huu ulikuwa umechukuliwa na upinzani. Kwa hiyo nikafanikiwa kuukomboa huu mtaa. Baada ya hapo mwaka 2004, mwaka 2004 mpaka leo hii tupo kama serikali ya mtaa Buza kama mwenyekiti. Lakini vile vile wakati nauchukua mtaa huu, hii barabara kubwa unaoiona,
Aya, asante, asante. Sasa mwenyekiti, baada ya kumaliza hiyo historia yako kwa kifupi, hebu tuelezee vipaumbele vyako. Tuanze na sekta hii ya miundombinu. Wakati unachaguliwa kuwa mwenyekiti katika huu mtaa, hali ya miundombinu ilikuwa vipi? Tukizungumzia barabara, kama jiografia huku yalikuwa yanahitajika na makaravati au madaraja kwa ujumla. Hebu tuambie hali uliyokuta na hivi sasa kuna mabadiliko kiasi gani katika sekta ya miundombinu? Karibu.
Kwanza nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abasi Zuberi Mtemvu. Wakati huo alikuwa mbunge wa jimbo la Temeke. Tulikaa naye kama chama tukamweleza katika mfumo wa ring road, basi barabara hii kama itapita katika mtaa wa Buza itakuwa imewaokoa sana wananchi wa mtaa wa Buza. Bahati nzuri kwamba mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abasi Mtemvu alikuwa ni msikivu sana na tulikuwa na mapenzi naye makubwa sana kwenye mtaa wetu na kata yetu ya Buza, kipindi hiko inaitwa kata ya Makangalawe. Alisikiliza ushauri wetu na akaufata, akawaelekeza wataalamu wetu wa TANROADS, hatimaye barabara hii ya ring road ilipita katika mtaa wetu wa Buza. Kabla ya hapo mtaa ulikuwa na changamoto kubwa, hasa swala la usafiri. Ule mlima wa kwa Kibonge umeua watu wengi sana, zaidi ya watu 15 mpaka 20 umeua kutokana na hali halisi ya ule mlima. Ulikuwa ni mlima hatari sana, lakini sasa hivi mlima ule haupo tena.
Barabara ziko zimefunguka, mtaa wa Buza umefunguka vizuri. Tuko vizuri kabisa na wananchi wote ambao wanaishi nje ya mtaa wa Buza tunawakaribisha sana kwenye mtaa wa Buza. Tumejipanga vizuri katika miundombinu iko vizuri. Tunamshukuru sana mheshimiwa diwani wetu, lakini tunamshukuru sana mbunge tuliokuwa naye sasa hivi mama yetu Mheshimiwa Dorothy Kilave. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuangalia kwa jicho la huruma sana kwenye kata yetu hasa mtaa wetu wa Buza.
Asante, asante. Haya, tukiachana sekta hiyo ya miundombinu, hebu tuje sasa sekta ya afya. Hali ilikuwaje wakati unachaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Buza? Tuambie, kulikuwa kuna zahanati au kituo cha afya, lakini ndani ya uongozi wako kuna mabadiliko kiasi gani katika sekta ya afya? Karibu kwa ufupi.
Wakati tunaingia madarakani tulikuwa na zahanati ambayo ilikuwa inafanya kazi kwa muda masaa 8. Kwa maana kwamba tukiingia ukija asubuhi unapata huduma mpaka saa 8 kile kizahanati kinafungwa. Lakini baada ya kuingia madarakani tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge tuliokuwa naye sasa hivi walipambana, hatimaye tukapata kituo chetu cha afya, kituo cha afya Buza, na miongoni mwa vituo vya kisasa, vituo vya afya ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyovijenga katika jiji letu la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana diwani wetu kwa kupambana, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu dada yetu Dorothy Kilave.
Asante, asante. Tukiachana hii sekta ya afya, hebu tuje basi katika sekta ya elimu. Hali ilikuwaje ndani ya uongozi wako wewe kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na kuna mabadiliko kiasi gani kwenye sekta ya elimu katika mtaa wako? Lakini utuambie vipi wale watoto watukutu wapo kwenye mtaa wako, serikali ya mtaa inawadhibiti vipi, na vipi mimba za utotoni zipo kwenye mtaa wako, hali ya kukabiliana nazo ukoje? Karibu.
Kwa kifupi swala la elimu hasa hapa tulipo ni shule ya sekondari ya Buza. Katika shule ambazo zinafanya vizuri katika manispaa yetu ya Temeke, shule yetu iko namba 1. Kwamba mwaka huu tu peke yake imetoa vijana wa daraja la 1, hapana division 1 zaidi ya vijana 20. Ni tumevunja rekodi katika manispaa yetu ya Temeke. Tunawapongeza sana walimu, tunawapongeza sana management yote ya shule kwa kufanya vizuri. Lakini tukija katika swala la mimba za utotoni, hasa katika shule zetu za sekondari na shule za msingi, jambo hili tumelipiga vita na mpaka sasa hivi swala la mimba za utotoni, lakini swala la mimba kwa wanafunzi wetu imekuwa ni swala la kihistoria, halipo tena katika maeneo. Tunashukuru sana management ya shule yetu, lakini vile vile kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa wetu na kata kwa ujumla kwa kulisimamia jambo hili la kielimu. Swala la elimu ni kipaumbele namba 1 kwenye mtaa wetu na kata yetu kwa ujumla. Asante.
Asante. Umesema kwamba wametoka watoto ambao wa daraja la kwanza katika halmashauri yenu hii, shule hii ya Buza iko karibuni watoto 20. Ukiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, una mipango gani ya kuwapa motisha walimu ili waweze kufanya zaidi katika mitihani ijayo? Karibu.
Kwanza kabisa tulilipanga hilo na bodi ya shule ya sekondari kwa lengo la kuwapongeza walimu na kuwapa motisha. Huo ni mpango wetu, manake kila mwaka tuwa tunawapa motisha walimu wetu pamoja na mazingira magumu sana ya shule yetu, lakini vile vile walimu wanajitoa sana kwa lengo tu kuhakikisha kwamba watoto wanafanya vizuri na watu wanaipenda sana shule yetu.
Asante. Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Buza, hebu tuambie swala la ulinzi, swala la usalama katika mtaa wako uko vipi? Hali ya ulinzi kwa ujumla iko vipi? Wananchi wako unawahakikishia vipi usalama wako? Vipi kuna vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini mnakabiliana na uhalifu? Uhalifu upo? Karibu.
Kabla sijaingia madarakani hali ya uhalifu ilikuwa mkubwa sana kwenye mtaa kwetu, lakini baada ya kuingia tulishirikiana na wazazi, tulishirikiana na vijana kuhakikisha usalama, ulinzi na usalama tunakuwa ni kipaumbele chetu cha kwanza. Wakati naingia madarakani maduka yalikuwa saa 12 maduka yote, huduma zote za kifedha zinakuwa zipo. Lakini kwa sasa hivi ni kuelekeza kwa mheshimiwa mtangazaji kwamba maduka ya biashara hasa maduka makubwa yanafanya shughuli zake mpaka saa 8 ya usiku. Hakuna kibaka, hakuna nani. Lakini vile vile tunazo taasisi kubwa za kifedha, tunao benki za kifedha ambazo mwanzo ilikuwa ni ndoto ya haya mataasisi makubwa ya kifedha kufanya biashara katika maeneo ya kwetu. Sasa hivi Mtaa wetu unakuwa, yani umekuwa ni kimbilio ya wafanyabiashara. Nyumba zimepanda thamani kubwa. Mwanzo tulikuwa nyumba za barabarani zinanunuliwa kwenye milioni 40, milioni 60, lakini mpaka sasa hivi milioni 200, milioni 150 zinanunuliwa nyumba za barabarani kwa lengo la watu kufanya biashara. Kwa kifupi, mtaa wetu umekuwa ni mtaa salama na ni kimbilio la wafanyabiashara kwa sababu tayari kuna fursa kubwa. Na mimi nitoe wito kwa wananchi wote wa Tanzania, Dar es Salaam kwa ujumla, waje mtaa wa Buza, waje wafanye biashara. Buza imefunguka vizuri, jiografia ya Buza iko vizuri, usalama uko vizuri. Swala la panya rodi na vibaka kwetu imekuwa historia. Zamani ya mambo yalikuwepo, lakini kwa muda huu nikuhakikishie mtangazaji, jambo hilo halipo. Watu wanafurahi, mtu anatoka saa 8 ya usiku anakwenda sehemu anayoitaka, mtu anafanya biashara mpaka anajisikia usingizi, lakini sio kuhofu labda usalama wake pamoja na mali yake.
Wajivunie nini uwepo wao? Umefanya nini wana michezo, au una mpango wa kufanya nini ili hata hapo utakapoondoka wakukumbuke? Utaacha alama gani? Karibu.
Kwanza swala la michezo ni kweli kipaumbele chetu. Michezo ni afya, michezo ni ajira. Kama unavyoona hii shule pamoja na shule yetu ya msingi tumetenga eneo kubwa kwa ajili ya uwanja wa michezo. Tumeboresha ule uwanja na mashindano ya mara kwa mara tunayafanya kwa lengo la kuibua vipaji. Nikujulishe tu Mheshimiwa mtangazaji, wapo wachezaji wakubwa ambao wanatoka katika mtaa wetu. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Dennis Mkane anachezea Yanga Afrika, lakini alianza katika mtaa huu, kasoma katika shule hizi za kwetu, alifanya mazoezi katika maeneo ya kwetu mpaka anaibuka kuwa mchezaji. Wapo wengi, wapo vijana wengi sana wametokea hapa. Lakini mpango wa kuwaibua vijana, tuna academic kama ziko 4 au 5 ambao tunatumia wataalamu wetu kwa kutumia vile viwanja vyetu vya michezo. Kwa hiyo swala la michezo kwetu ni kipaumbele kikubwa kuhakikisha vijana wetu wanatumia michezo kama fursa ya ajira katika maeneo ya kwao. Asante.
Asante. Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Buza, hebu utuambie basi, kama leo unakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, utamwambia nini? Kuna kero gani kubwa katika mtaa wako ambazo unaomba serikali kuu ingilie kati? Karibu.
Nikushukuru Mheshimiwa mtangazaji kwa swali hilo. Kama nitakutana na Mheshimiwa Rais leo, jambo la kwanza miundombinu ya maeneo ya kwetu, barabara zetu, hii miradi ya DNDP ambayo ni mkombozi mkubwa wa maeneo ya kwetu, bahati mbaya kwenye kata yetu bado haijafika. Kwa hiyo kama nakutana naye Mheshimiwa Rais, ya kwanza kabisa kumuomba hii miradi ya DNDP ifike kwenye kata yetu, angalau mtaa wetu ufunguke vizuri, kwamba barabara zifike katika maeneo tofauti tofauti. Jiografia ya mtaa wetu inaangalia pamoja na mabonde na milima katika maeneo ya kwetu. Kwa hizi barabara zitakapoingia katika mtaa kwetu utakuwa umeufungua vizuri mtaa wa kwetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, swala la hii fursa za TASAF, hiyo kuondoa umaskini. Jambo hili nalo limekuwa ni changamoto kwa sababu tulipeleka watu zaidi ya 210 ambao tuna kimsingi watu hao wanahudumiwa na taasisi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu hao wanafaidika na mpango ule wa TASAF. Lakini kwa bahati mbaya kwamba wale wataalamu walipofika waliona wale watu hawajakidhi vigezo, lakini sisi tunawaona wale watu wanakidhi vigezo. Kwa hiyo kama ningekutana na Mheshimiwa Rais leo, hili nalo ningemwambia kwamba hawa watu ambao wanatakiwa wasaidiwe basi na wao wangeweza kusaidiwa. Lakini la tatu ambalo la mwisho, katika ile eneo tuliokuwa, hili eneo ndo shule ya sekondari ya Buza, ndo shule pekee, lakini eneo hili limefinywa. Eneo hili limefinywa, eneo la kujenga shule nyingine tumelipata. Kama nitakutana na Mheshimiwa Rais leo, ningemwambia kwamba shule hii aidha tuongezee madarasa kwenda juu au lile eneo tulilolipata tujenge shule ya sekondari nyingine, ili kutoa fursa kwamba maeneo haya basi ya tujenge shule ya sekondari na vijana wetu wote waendelee kubaki kupata nafasi ya elimu katika maeneo ya kwetu.
Asante mwenyekiti, muda sio rafiki, tuna mambo mengi ya kuyajadili, lakini muda unatutupa mkono. Kuongoza watu, kila mtu amezaliwa kule alipotokea, lakini vivyo amepata malezi tofauti. Nadhani katika maisha ya uongozi unakumbana na changamoto nyingi. Hebu utuambie changamoto ambazo unakumbana nazo katika uongozi, lakini vile vile zungumza na wananchi wa mtaa wako, neno moja ambalo litaleta faraja kwa wananchi wako. Karibu.
Kwanza nikushukuru mheshimiwa mtangazaji. Nikianza na changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha. Unapokuwa kiongozi lazima changamoto uzikabili. Kwa hiyo mimi hakuna changamoto ambayo naona mzito sana kwa kushirikiana na wananchi ambayo ikanishinda. Kikubwa tu kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni daraja kutoka kwa ngazi ya jamii kuja kwenye ngazi nyingine. Kwa hiyo zile changamoto nikizipata nazichukua kwa pamoja, tunazijadili na kuzipeleka kwenye ngazi nyingine. Lakini vile vile kwamba nitoe rai kwa wananchi wangu kwamba tunaanza tena, tumeanza tena mitano mingine. Wategemee kwamba vitu vitakuwa ni vizuri zaidi kama tulivyojadili hapa. Wataalamu wetu ngazi mbalimbali walikuwepo, watu wa afya, watu wa mazingira, watu wa elimu, watu sekta nyingi tulikuwa nazo, watu wa maji, kwamba tuhakikishe tumetoa mfano katika swala la maji. Nimewaagiza wataalamu wetu kwamba lazima maji yamfikie kila mwananchi. Kama yule asiyokuwa na uwezo wa kulipa kuunganishiwa, basi akopeshwe, ili mradi dhamira ya Mheshimiwa Rais kumtoa ndoo mama kichwani basi iwe imetimia. Kwa hiyo niseme tu kwamba wananchi watarajie mambo mazuri zaidi kwenye awamu hii ya uongozi. Asante sana mheshimiwa.
Asante, asante. Haya, kama ulivyomsikia mwenyekiti wa mtaa wa Buza amezungumza masuala mbalimbali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mtaa wake. Mwenyekiti ambao wananchi wamemuona kwamba anafaa minne tena baada ya kukaa zaidi ya awamu nne kutokana na utendaji wake, wananchi wamemwamini tena na kumpa ridhaa ya uongozi. Tukutane siku na muda kama huu, usitusahau kutusubscribe ukiandika pale Bakula TV, lakini unaweza kushare, lakini tunapatikana kupitia Facebook, utaandika Bakula Habari. Ni mimi mtangazaji wako Fadhili Saidi, nyuma ya kamera anayechanganya picha director Abdalla Bede. Tukutane siku nyingine, bye bye. Asante mwenyekiti.